Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana ishini baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana, kwa mara ya kwanza kufunguka kuhusu kuachana na mlembo Poshy Queen baada ya kuenea kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba wawili hao bana wameachana na kufika mbali zaidi kufutiana kila kitu kwenye mitandao ya kijamii especially mtandao wa Instagram, lakini wamefika mbali zaidi ya kwamba Harmonize kumblock bidada Poshy Queen, lakini pia Poshy Queen kumblock mzee mzima Harmonize. Sasa Harmonize bana amezungumza hili kwa mara ya kwanza na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba ameamua kutengeneza mazingira kuishi maisha yake na wala hajafikiria kurudiana na bidada Kajala Masanja, kwa maana kwamba umri wa Kajala Masanja bana umeenda, kwa maana kwamba atafute wazee wenzie. Ni kauli ambayo kiukweli imekuwa ikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kimekuwa kikisambaa kwenye mitandao hiyo ya kijamii cha Harmonize pamoja na bidada Poshy Queen bana kuachana. Na wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea siku ya leo kwenye update ya kwamba hivi sasa bana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kukiandika habari juu ya penzi la mzee mzima Harmonize ambaye ni CEO wa Konde Music World na mlembo Poshy Queen bwana kuvunjika, na watu wengi sana kutaka kuelewa kwamba nini sababu ambayo imepelekea au kusababisha bwana Harmonize na Poshy Queen bwana ku break up mahusiano yao, japokuwa watu wengi wamekuwa kigesi tu kwamba huenda ikawa labda bidada Kajala Masanja ndio sababu ya Poshy Queen kumind baada ya Harmonize bwana kumtaja bibi Kajala Masanja kwenye siku ya wananchi, kwa maana kwamba ile Yanga Day alisikika Harmonize akizungumza kusema kwamba Kajala Masanja bwana asihusishwe kwenye kila ambacho anakifanya. Sasa huenda ikawa labda Poshy Queen bwana alijifikiria kwa nini Harmonize amekuwa akimzungumzia kila siku bibi Kajala Masanja, au anataka kurudia naye, kwa sababu kuna baadhi ya maneno ambayo amekuwa akiendelea kwa mtandao wa kijamii kuhusu mashabiki kusema kwamba Harmonize bwana ameachana na bibi Kajala Masanja, lakini ukweli ni kwamba anampenda. Sasa kitendo cha Harmonize bwana kumhusisha ile siku ya Yanga Day bibi Kajala Masanja huenda ikawa labda ni sababu ambayo imepelekea au kusababisha Harmonize na bibi Kajala Masanja bwana, amini bibi Poshy Queen kuachana. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo watu wengi wamekuwa wakihisi kwa mtandao wa kijamii japokuwa hawana uhakika. Lakini sababu ya pili ambayo watu wengi wamekuwa wakihusisha hii ni baada ya Harmonize bwana kumtambulisha DJ7 ile siku ya wananchi, na DJ7 kuonekana kwamba amesimama kwenye mitambo baada ya Harmonize kuwa stejini kuimba nyimbo zake. DJ7 ndo alikuwa akiungurumisha kule kwenye masuala ya DJ. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani vilikuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii kumhusu Harmonize na DJ7 ya kwamba waligombana na kurushana maneno mengi sana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Harmonize ni snitch, kwa maana kwamba amempola Poshy Queen kutoka kwa mzee mzima DJ7, kwa maana kwamba DJ7 alikuwa akitoa kimahusiano na bibi Poshy Queen. Sasa Harmonize kumchukua Poshy Queen imekuwa ni kitendo kama cha dharau hivi kwa mzee mzima DJ7 ambaye alikuwa na mahusiano na bibi Poshy Queen, japokuwa Poshy Queen alikuwa akikataa sana kusema kwamba hakuwahi kutoka kimahusiano na DJ7, kwamba DJ7 umri wake hawezi kujizalisha na DJ7, kwa maana kwamba DJ7 ni mdogo. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba Harmonize amemrudisha DJ7 kwenye kazi yake ya DJ, ndipo hapo ambapo huenda bibi Poshy Queen alimind kumuona kwamba Harmonize ni snitch, kwa nini amekuwa akimrudisha DJ7 wakati anafahamu kwamba yeye ndo alikuwa pia kikwazo, sababu ambayo ilipelekea kusababisha bwana kuletewa maneno mengi sana kwa mtandao wa kijamii kwa bidada Poshy Queen na kuonekana kwamba amedharaulika na kuonekana kwamba ameweza kutembea na mtu na rafiki yake. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Poshy Queen bwana huenda alimind kutokana na hiyo sababu. Hayo ni maneno ambayo amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend, japokuwa hawana uhakika juu hiki ambacho wamekizungumza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mashabiki wamezungumza kusema kwamba sababu kubwa ambayo imepelekea kusababisha bwana wilaya bwana kugombana hii ni kutokana na hiyo hiyo siku ya wananchi, kwa maana kwamba ile siku ya Yanga Day ilionekana kwamba bibie Poshy Queen bwana alinunuliwa pombe na mwanaume mwingine ambaye sio Harmonize. Sasa kitendo kile bwana Harmonize kilimuumiza sana kuona kwamba kwa nini Poshy Queen amenunuliwa pombe na mwanaume mwingine wakati yeye yupo. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa ni sababu ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza ambayo imepelekea kusababisha wilaya bana kuja kwenye mitandao ya kijamii kuanza kulambana block na kila mtu kuishi maisha yake na kufutiana kila kitu ambacho aishawahi kuposti wakiwa pamoja, japokuwa wilaya bwana kila mtu amekuwa kimya. Na siku ya jana tuliona Harmonize alizungumzia hili kama tunavyotaka kusogezea hapa mpenzi wa Bio Media kile ambacho amekiandika mzee mzima Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story juu hiki ambacho kinaendelea. Ameandika Harmonize kusema kwamba haya ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii na yasikia, lakini muda wa kuyazungumza haya bado hujafika, na waacha muamini kile ambacho mnaamini, kwa maana Kwamba Tanzania yetu mmekuwa mkikalili sana juu ya maisha ambayo sisi wasanii wenu tunawaonesha, lakini kweli ni kwamba msio watu wa kukalili kila ambacho kinaendelea. Kufuta picha au kumunfollow au kumblock mtu haimaanisha kwamba ndio tayari mmesha break up mahusiano, no, ila sometimes mnaamua tu kufunika kombe mwanadamu apite, baadhi ya vitu vipite. Sasa nimeamua kuzungumza kwa uchache, ngoja siku nitalewa alafu nitakuja kuambia ukweli nini ambacho kinaendelea. Ni kauli ambayo amezungumza Mzee Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kuambia kwamba amewachia tu kwa uchache hiki ambacho tumekusogezea, lakini atalewa ili aje kuwapa ukweli halisi kwa hiki ambacho kinaendelea juu ya mashabiki zake kuamini kwamba yeye na Poshy Queen wameachana, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hata kama itatokea ameachana na bidada Poshy Queen haiwezi kuwa sababu yeye kurudiana na Kajala Masanja, kwa maana kwamba Kajala Masanja bana umri wake umekwenda, atafute wazee wenzie, kwa maana kwamba hivi sasa bana Harmonize ni damu changa. Kitendo cha yeye kumzungumzia Kajala Masanja haitoshi tu kusema kwamba ndo atarudiana naye Kajala Masanja, ni ngumu yeye kurudiana na Kajala Masanja kwa maana kwamba Kajala Masanja umri wake umekwenda. Sasa hii bana imetokana na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Harmonize bana amekuwa akimzungumzia sana bibi Kajala Masanja, huenda ikawa labda bado anampenda Kajala Masanja. Kwa hiyo Harmonize ameamua kuweka wazi hili swala ili watu wote ambao wamekuwa wakizungumza haya waelewe ya kwamba yeye hana mpango na Kajala Masanja, na hata hiki ambacho kinaendelea ngoja atalewa, atakuja kuambia kwenye ukurasa wake wa Instagram ataweka wazi kinachoendelea, na ndio maana mpaka hivi sasa bado amekaa kimya, hajazungumza chochote. Lakini ukweli ni kwamba amefuta picha zote pamoja na video clip ambazo alishawahi kupiga na bibi Poshy Queen, lakini pia amemunfollow Poshy Queen, lakini amefika mbali zaidi kumblock kabisa Poshy Queen. Lakini alichokifanya Harmonize na Poshy Queen amefanya hicho hicho, naye pia amemunfollow Harmonize, amemblock, lakini pia amefuta picha pamoja na video zote ambazo alishawahi kupiga na mzee mzima Harmonize. Na imekuwa ni kawaida tu ya wasanii ambapo kama wanafanya vitu namna hii dhahiri shahiri kwamba wanakuwa wameachana. Sasa tukae tukusubiri, Harmonize ametuambia kwamba atarudi tena kutuambia baada ya kulewa. Kwa hiyo wote tukae tusubiri juu hiki ambacho kinaendelea, na sisi kama Bio Media tunaahidi kukusogezea kila update kuhusu swala hili la Harmonize na bibi Poshy Queen kama ameachana au la. Kwa hiyo Harmonize akizungumza tu basi sisi kama Bio Media tutakufikishia hapa kwenye channel yetu, maana hii ni channel fulani ambayo tunaahidi kusogezea updates zote za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo updates zote pamoja na hii ambayo tumekusogezea hapa tutazidi kusogezea kadri itakapokuwa inatufikia mezani kwetu kwa hiki ambacho nikizungumza mzee mzima Harmonize. Sasa wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa maisha ya Harmonize na bibi Poshy Queen, unadhani kwamba hiki ambacho kinaendelea baina ya Poshy Queen na Harmonize kweli wameachana au wanatafuta trending tu ili waweze kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii? Drop your comment hapo chini juu hiki ambacho tumekusogezea. Unaamini kwamba Harmonize atakuja kuzungumza kusema kwamba wameachana na Poshy Queen au atakuja kuzungumza kuhusiana na masuala ya kutafuta trending tu? Ukidrop your comment hapo chini tutakutana na video. I hope umeenjoy, tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambako na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusana nasi kwa kubonyeza neno andiko subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of our guest Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.